Dunia yetu ina maajabu ambayo hayana mpaka. Inasemekana kwamba kila sekunde kuna kiumbe hai kinazaliwa na kila sekunde kuna kiumbe hai kinapoteza maisha. Katika video hii tumewaletea viumbe vya ajabu ambavyo vilizaliwa tofauti na viumbe tulivyozoea kuviona hapa duniani. Ni mimi mtangazaji wako Kelvin Said. Ili usipitwe na video zingine tutakazowaletea mbeleni, cha kufanya ni kulike video hii na kusubscribe na kuwasha notification ambayo itakayojitokeza pembeni. Enjoy. Mbwa mwenye miguu miwili. Inasemekana kwamba mbwa huyo alizaliwa hivyo hivyo akiwa na miguu miwili bila mikono. Baba mwenye wa mbwa hao alianza kumfundisha mbwa huyo kutembea kwa miguu bila kutegemea mikono kama mbwa wengine walivyokuwa wakitembea. Mbwa huyo alipata shida sana alipokuwa mtoto, kila akitaka kutembea anaona hawezi. Ndipo huyo faza aliyekuwa anawatunza mbwa hao akaona ngoja aanze kumfundisha kutembea kwa miguu bila kutegemea mikono kama mtoto mchanga anavyofundishwa kutembea, na ndipo mbwa huyo akaweza kutembea, akafanikiwa kwa 100% kutembea kwa miguu miwili bila kutegemea mikono. Hili ni jambo la ajabu ambalo halijawahi kutokea sehemu nyingine tofauti na hapo. Nyoka mwenye vichwa viwili. Mara nyingi viumbe vya namna hii hutokea sana pale ambapo maendeleo ya kiini tete yanapogoma katika yai. Lakini swali ambalo linawaumiza wanasayansi ni kwamba kiumbe cha namna hii mara nyingi hutokea kwa mammalians, yani viumbe wanaozaa. Je, hii inatokea vipi kwa kiumbe kinachotoka ndani ya yai? Swali hilo bado linawaumiza wanasayansi. Je, hii inakuwaje na kwa nini imetokea hivi? Wengi wanadai kwamba ni mipango ya Mungu kiumbe kutokea hivyo. Nyoka mwenye miguu miwili. Amini usiamini hii story nayokuambia. Nyoka huyo alishawahi kukutwa huko Japan. David Mateo anaeleza kuwa walikuwa wakifanya kazi ya kutoa mawe pembezoni kidogo mwa makumbusho huko Japan, na ndipo wakakuta mabaki ya nyoka yakiwa yamebanwa kwenye mawe. Waliposafisha vizuri mabaki hayo, wakagundua kuwa nyoka huyo alikuwa ana miguu, kwa sababu mabaki hayo yalionyesha kuwa kwa chini kabisa kuna mifupa miwili ambayo ilikuwa imetokeza pembeni kuashiria ni mifupa ya miguu. Mwanzo hawakuamini walichokiona, wakaona ngoja wakachunguza vizuri, labda nyoka yule alimeza mdudu mwenye miguu na ndipo alipokufa naye miguu ikabaki pembeni. Lakini walipochunguza vizuri hawakugundua hicho, wakagundua kwamba nyoka yule alikuwa ana miguu kabisa. Wengine wanadai kwamba labda yule ni dragon. Sasa sisi tukashindwa kulielewa. Mbuzi mwenye jicho moja. Amini usiamini, mbuzi huyu alizaliwa huko India. Alizaliwa akiwa na tatizo moja linaloitwa cyclopia. Cyclopia ni tatizo la ubongo kushindwa kugawanyisha viungo viwili kipindi ambacho kiumbe hicho kikiwa bado hakijazaliwa. Asikwambie mtu, mbuzi huyo anapitia maisha magumu tofauti na mbuzi wa kawaida. Imagine tu.
Picha hii ilikutwa katika internet ikiwa imepostiwa kutoka huko South America. Kiumbe hicho hakijajulikana kiko wapi mpaka leo hii, na mtu mwenyewe aliyeposti picha hiyo hajajulikana katokea wapi. Kiumbe hicho hakijulikani, maana kina umbo kama la nguruwe, kichwa kama cha binadamu. Kwa leo naomba tuishie hapa, ili usipitwe na video zingine utakazowaletea siku za mbeleni. Cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Kelvin Said. Kama kiumbe hicho unakifahamu, basi comment hapo chini ya video hii. Asanteni na kwaheri.